Kama umeshaoleka auko tena kwenu. Oh, amseme amen. Hapo hamtaki kwa sababu ulioleka, ulizaliwa na mama ili usaidie mama. Umelaniwa. Mwanamke yoyote anaodharau wazazi wa mume amelaniwa, kwa sababu umeuziwa ili uende ukafanye hiyo familia. Hiyo familia ikikuwa na uchao, wewe ni mwombezi, wamekuleta kwa hiyo familia, uombee hiyo familia, uchao ufanye nini? Uishe. Hiyo familia isipokuwa na upendo, wewe ukuja leta upendo.
Amen. Amen.
Ijapo hawajaokoka na walevi, we leta ulevi, ondoa ulevi katika hiyo familia, kwa sababu umekuja kuongeza hiyo familia.
Amen.
Lakini msipokuwa katika upendo, utaiba pesa kwa ndoa yako unatuma kwenu. Ni pepo. Amen.
Amen.
Unaiba pesa ya mume yako, kwa sababu tunapokuwa katika umoja hakuna chako, hakuna changu. Sasa we utaweka direct kwa mawazo yako ni yake, acha nitume kwa manake umeshapanga ya kwamba nitarudi kwetu. Amseme huyu mama, huyu mama, huyu mama, yeye ndio anafanya. Hapana, mama wa mume wako ni mama yako. Amen. Ni mama yako, umheshimu. Hata kama ana mdomo umheshimu. Mama yako unatetemeka, unatetemeka. Lakini mama wa mzee ni mtu mwingine. Umelaniwa, haujajua ukweli.
Amen.
Shetani, mapepo ya kwenu imekuikalia, itakurudisha kwenu, utaitwa divorce. Divorce ni laana. Mniulize, nitawaambia siku ingine, mniulize. Sikiliza, uhusiano mzuri unapoleta upendo, unaleta sheria. Mali pana upendo, pana sheria. Hata Mungu anapokuita, Mungu hawezi kukuita tu direct bila sheria. Amekuita, anaweka sheria, anaweka mipaka. Aweze kutembea kama wao, aweze kufanya kama wao, aweze kula kama wao. Kuna kuwa utofauti. Wakati ambayo ulikuwa haujaokoka, si ulikuwa unavaa vile unavaa, lakini ulipookoka sheria iliwekwa. Mimi siweze kuvaa hivi. Kwa nini? Nimeokoka. Ni kumaanisha kwamba wanakuwekea mipaka. Kama haujakubali sheria ya Mungu katika maisha yako, bado haujampenda Mungu. Oh. Oh. Pigie Yesu makofi mazuri. Ambie jirani wako, kuanzia leo ninaambatana na yeye, ninamuomba, ninampenda, ninatii sheria yake.
Kuanzia leo ninaambatana na yeye, ninamuomba, ninampenda, ninatii sheria yake.
Msomi atusomee Kumbukumbu la Torati 11:1 hadi 4. Kumbukumbu la Torati 11:1 hadi 4. Kumbukumbu la Torati 11:1 hadi 4.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 kuanzia 1 nasema, kwa ajili hii mpende Bwana Mungu wako
Upende kwa ajili hii penda Mungu wako.
na kushika siku zote mausia yake.
Oh, ni siku zote. Manake si Jumapili tu. Jumapili ndio unakuwa mrembo. Hii nywele yako umetengeneza Jumapili. Jumapili ndio unavua dress ya Jumapili. Hii juma ingine umevua ovyo. Jumapili ndio umekuwa mtakatifu, unaongeka sauti ka Bwana Yesu asifiwe. Bwana, ukitoka hapo wewe ni simba.
Amen.
Lakini unapompenda Mungu inatakiwa sheria yake uishike.
Amen.
Kwa hiyo kuna mipaka ambayo unayo.
Amen. Amen.
Watu wanapokuona wakuona tofauti. Si jini. Mimi nilibatizwa kanisa fulani, mimi nimelelewa kanisa fulani, nimekomaa huko na nini. Hatuna lazima na dini, tuna lazima na Yesu. Anokuwa na Yesu ndani mwake ana tabia ya Yesu.
Amen.
Ana tabia ya Yesu.
Yes.
Ya kwanza ni unyenyekevu.
Amen. Na kushika siku zote mausia yake na amri zake na hukumu zake na maagizo yake.
Mbili, tuendelee.
Nanyi leo jueni, kwa kuwa sisemi sasa na vijana vyenu ambao hawakujua wala hawakuona adhabu ya Bwana Mungu wenu, ukuu wake na mkono wake wa nguvu na mkono wake ulionyoka na ishara zake na kazi zake alizofanya Farao mfalme wa Misri na nchi yake yote katikati ya Misri, na alivyofanya jeshi la Misri, farasi zao na magari yao, na alivyowafunikiza maji ya bahari ya Shamu walipokuwa wakiwaandamia, na alivyowaangamiza Bwana hata hivi leo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri kwa neno lake. Hapa tunazungumzia kuhusu wana Israeli. Mungu alipofanya makutano na mtu anaoitwa Musa. Mungu alipokutana na Musa, Musa alikuwa tofauti kwa sababu alikubali kubadilika, alikubali kumsikia, alikubali kutii kazi Mungu alimpa. Enda fungua wana Israeli, kazi yake enda. Lakini Musa alitoroka, alikimbia kwa Kamisri kamoja kamoja, kwa sababu hakukuwa na nguvu, hakukuwa na mamlaka. Aliogopa nisikufe kwa ajili ya mtu kamoja. Baada ya kuenda kuteseka, kuhangaika, kwa sababu alikuwa mpale royal, nyumba ya ufalme, lakini akajipata anakuwa mchunga kondoo kwa njia ambayo si ile alilelewa. Inatakiwa sasa akutana na Mungu kwa hiyo hali, na Mungu akamwongelesha. Alama mbili aliyokutana naye, akamuomba alama ya kwanza ni fimbo, ya pili mkono. Baada ya pale Musa akahakikisha ya kwamba nimekutana na Mungu, kwa hiyo ninashika sheria yake. Ndipo Musa akaenda. Hata Musa alipoenda, Mungu hakumwambia matokeo yanayokuja, lakini alimwambia nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Mungu anapokuita hakuambie vita unavyopitia.
Amen.
Mungu anapokubariki hakuambie mapito na muinuko unaokuja. Ni kumaanisha ujitayarishe kwa mwito wako.
Amen. Amen.
Watawafanya vita lakini hawatawashinda.
Amen.
Ni ahadi iko vile unavyoishi, vita viko, vitakuja katika familia yenu.
Amen.
Vita vya kwanza vinatoka kwa familia yenu na vinambata marafiki, vinambata wajirani, vinambata, inakufuata. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu uko na Mungu. Ukikuwa pamoja na yeye, ukishika sheria na yeye, watakuwa njia moja na watatoanisha njia saba.
Amen.
Na Musa alipoenda, inatakiwa wana Israeli wampinge, lakini inatakiwa aoneshe alama ya kumaanisha kwamba nimepokea nguvu. Mtu wa Mungu, kwa ajili watu wakutambue, inatakiwa ukuwe tofauti. Ambia jirani wako, ninajazwa leo.
Amen.
Mwambie tena, ninajazwa leo.
Ninajazwa leo.
By fire, ninajazwa.
Ninajazwa leo. By fire ninajazwa. Amen.
Unajua tunabaki wa Kristo wa jina, tunabaki watumishi wa jina, hatujana Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu si hisia. Roho Mtakatifu anapokaa ndani mwako anakupa mamlaka, anakupa hekima. Sulemani aliongoza na hekima.
Nguvu za Bwana zilikuwa ndani mwake. Haijalishi miaka unayo, haijalishi masomo, haijalishi kizazi ulichotoka, lakini unaposhika sheria Mungu anaokupa, si wewe unayoishi, si wewe unaoongoza, ni Mungu aliyokuita, ni Mungu aliyokuchagua, ndiye atasimama.
Amen. Amen.
Hiyo vita iliyomaliza wengine kwako haitakumaliza wewe.
Amen. Amen.
Wewe ndio utasimamisha vita vyote vya familia, vita vyote vya familia yenu kuanzia leo, kupitia wewe itasimama.
Amen. Amen. Amen.
Na naamini vita vyote vya uchao kwako vinaisha kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Na Musa ndiye aliyokuwa chombo kwa ajili ya kuondoa wana Israeli Misri. Na mapiko 10 ilipokuja, Farao akuacha. Mpendwa, ninakwambia hivi, unaweza kuwa kwa mapiko ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, usichoke kwa sababu ya 10 bado. Amen.
Amen.
Unapika moja, umepika ya pili, maombi ya wiki moja, maombi ya siku 3, ya siku 21, umekesha, umetoa, umepanda milima na Farao hajakuacha, usichoke. Namba 10 bado.
Amen. Amen.
Hata ukifika namba 10 bado atakufuata. Kukufuata si kumaanisha kwamba watakumaliza. Kukufuata ni kumaanisha kwamba kazi yao inakoma.
Amen. Amen.
Inatakiwa watambue kwamba uko tofauti. Wakati unapofuatwa unakata tamaa, na wale unaokuwa nao wanakata tamaa, ili waulize kwamba Mungu wako uko wapi.
Amen.
Ndipo viwango tunaingia ya kwamba funga mdomo yako, usiongee tena. Watu wengi hatupate kupata nguvu za Mungu kwa sababu tunaongea sana.
Amen.
Mungu hahitaji watu wa kuongea. Mungu anahitaji watu wa kumtafuta ili awape ufunuo. Watu wakasimama na mawe, watu wakaanza kuongea. Musa, Mungu akamwambia mnyamaze. Ambia jirani wako kuanzia leo nyamaza.
Kuanzia leo nyamaza.
Mwambie tena kuanzia leo nyamaza.
Kuanzia leo nyamaza.
Huku mbingu kuna mtu. Huku mbingu kuna mtu.
Huko mbingu kuna mtu.
Hata wakifunga kushoto, wakifunga kulia, kuume na lakini mbingu kuna mtu.
Amen.
Mbele maji, ukuta iko, milima iko huko, milima iko huko. Farao anakuja na jeshi. Tutaenda wapi? Lakini kuna sehemu ambayo mtu hawezi, ni mbingu. Hapa pana mambo.
Amen. Amen.
Wewe paza sauti, itatoka hapa mbinguni. Kama wamefunga business yako, lakini paza sauti usiku wa leo.
Amen. Amen.
Hata wanakufuata nyuma, paza sauti usiku wa leo.
Amen.
Inua mkono wako mbingu, sema mbingu kuna mtu.
Mbingu kuna mtu.
Kwamba tena mbingu kuna mtu.
Mbingu kuna mtu.
Sema leo ananena juu ya maisha yangu.
Leo ananena juu ya maisha yangu.
Angalia, kuna maneno inayokufuata nyuma.
Amen.
Vile uko pale unaingia kwa ndoo, kuna maneno inakufuata na inakuvuruta. Yeah, umepata uhusiano mzuri, eh? Mwanaume mzuri kabisa anakupenda. Lakini wewe unamuona, unaona chui. Eh? Unaona nilianguka in accident. Wewe haujakoma, haujatembea. Sisi tumeona katu kaka hivi. Hivi kanatembea hivi. Lakini kameoa mwanamke mrembo. Wewe hauna urembo.
Amen.
Hauna urembo, ni mapepo inayokufuata. Ni maneno inayokufuata.
Amen. Amen.
Ulize. Mwingine anavuya mata, lakini anaoa mrembo.
Amen.
Nina mwimbaji moja, mkikubali hata Jumapili nitaiwekea. Huyu bwana ingekuwa hapa ningeweka YouTube niwekee. Mwimbaji hana miguu, hana mikono, ni kichwa tu, lakini anaimba. Ni kichwa, akiimba tukiweka mimbo yake hapa ina uwepo wa Mungu. Ameoa msichana. Nikikwambia history ya ule bwana, ni kichwa. Amefungia kwa nyumba mwezi mzima, akufu, hakikufu.
Amen.
Wamebeba, wamefunga, hakuna chakula, hakuna, hakikufu. Lakini leo ana manyumba, ana magari, anaenda nje, anaenda kuimba, na amezalisha mwanamke. Ana mikono, ana miguu, kichwa, lakini akiimba Watu, neema ya Mungu. Sasa wewe umepata mwanaume ni mwalimu, analipo mshahara. Wewe unasema hii si viwango vyangu. Ni pepo, kuna kitu kinakufuata nyuma. Weka mkono juu, sema leo, masauti yote ya kwetu inonifuata leo, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu.
Leo, masauti yote ya kwetu inonifuata leo, ninakataa, ninakataa Kwa jina la Yesu.
Nakwambia ikikufuata itakutoa tu. Wewe utajua wakati umekataliwa. Niliwaambia kuna dada moja alikuja hapa akalia. Hako kwa ndoa vizuri. Mwanaume wake hajaokoka, anabaa, anafanya vituko. Dada ana nyumba mzuri, geti mzuri, nyumba mzuri. Nendaka kwao kuwaombea. Hapa toka nao. Lakini akaona hasira ikamwingia. Hasira ikamwingia kwa sababu amepiga simu, amepiga simu aiende. Hasira, akabeba gari akajaza vitu kwa gari akaenda. Mwisho ya yote alikuja hapa. Siku moja tunaomba hapa Friday, akaingia office. Papa, si unaweza enda kesho? Umuite huyu mume wangu, uongee naye. Sasa anakusikia papa. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kwa mume niongee naye injapo yeye hajaniita. Siwezi. Wewe unanituma? Hapana. Inatakiwa mume aniite mimi, si mimi kujileta. Nikamwambia pana, ulifanya kosa, lakini vumilia, ulipwe. Na mume hivi tunaongea, hana mdeme mwingine. Alisema ende na hivyo vitu, imeisha na imeisha. Ameweka makucha na ishika. Unajua kama huko ndani huko sawa, ukishatoka kama wameshafunga kifunguo ni mo. Amen. Kwa hiyo wewe ambayo unaokuwa mahali hapa, hiyo uliona mume wako kuwa kwamba ni scorpion. Unajua unaona mume unaona kwamba ni scorpion, atanyuma, na ukatoka kwa ile ndoo. Sasa hivi wale wewe unaokutana nao na wao wenyewe. Hata nitafanyaje? Nitafanya yeye ndio amenifuata. Nitafanya. Wakati ulikuwa na wako au kuvumilia? Sababu anafuata wanawake ukamwacha. Sasa wewe unafuata wa wenyewe. Unaanza kujificha, ukipiga simu usiku hawachiki. Usipige. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ile ujinga ninakataa.
Ile ujinga ninakataa.
Ninakataa.
Ninakataa. Amen.
Niendelee ama nisimame? Na Musa akaenda akawaambia, nyamazeni, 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 nyamazeni. Wote wana Israeli waliochukua mawe wakashika mawe. Hata mimi hapa kuna watu wameshaniulia mawe. Hapa nimepigwa mawe mimi. Nimetusiwa, nimezarauliwa hapa mimi Pastor Dudu. Amen. Lakini ninasema munyamaze. Kuna mlango.
Amen.
Kuna mlango.
Amen.
2025 kuna mlango. Hiyo jiwe ulionipiga utashusha wewe mwenyewe.
Amen.
Bahati nzuri au kuchukua mti, ulichukua jiwe ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Vile umeshika ile jua hautanipiga, utaacha tu, lakini mlango utapita. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, utapita.
Amen.
Utapita.
Amen.
Baada ya maombi ambayo tutafanya unapita.
Amen.
Na naamini, na naamini unapita.
Amen.
Kama umekosa amani kwako, mume wako ni chilewa, ha? Kilewa. Anakuja amekunywa changa, amechanga na vingine. Hapana, usimuite mume wako ni chilewa. Amen. Umuite mwombezi. Wewe ona tofauti. Ninakuja kufungua mtu mmoja macho.
Amen.
We ona tofauti.
Amen.
Tabiri tofauti. Kama kuna masauti ilimubadilisha kuwa kilewa, wewe umubadilisha kuwa mwombezi.
Amen.
Ataishi kulingana kile wewe unanena.
Amen.
Ataishi kulingana kile wao wamenena.
Amen.
Mungu akupa uwezo na mamlaka kwa kinywa chako ili ubadilishe maisha ya mtu.
Amen.
Sema leo, ninabadilisha maisha ya mtu.
Leo ninabadilisha Maisha ya mtu.
Musa akavuka, lakini kuna watu ambaye hawajajua, hawajapitia, wamejipata.
Umezaliwa tu katika familia ambayo wana kipato, haujapitia mateso, umepata baba wana shamba, kuna ng'ombe hapo wanakamua maziwa, shamba iko, wanalima, haujawahi pitia machungu, lakini mama akikwambia machungu amepitia, wewe hujawahi pitia, si ndivyo? Kama umepata hiyo neema, lakini uulize mama, ni nini ulichofanya ili ufike hivyo viwango? Ulize baba, ni nini ulichofanya ufike hivyo viwango? Ukisikiliza baba, wewe utakuwa mshindi. Amen.
Amen.
Dunia isikudanganye, mapepo isikudanganye.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Shout fire.
Fire.
Soma 13:15 inasema nini? 13:15 hiyo hiyo tu, 11, 13:14 inasema nini?
Tena itakuwa mtakaposikiza kwa bidii maagizo yangu niwagizayo leo kwa kumpenda Bwana Mungu wenu.
Unasikia? Unaposikiliza kwa bidii. Kwa hiyo tusipoweka bidii ni ngumu sana tusimame imara, kwa sababu shetani anatuwinda usiku na mchana. Wednesday unataka kuja maombi, mgeni anakuja, unasema hakuna shida, si nitaenda kesho kuona papa, na kesho ile Thursday au kuja kuona papa, acha nitaenda maombi ya Friday. Na Friday mwingine anakupigia simu sapa. Kuna watu wanaenda kula masapa ya wenyewe. Saa ya kuja maombi unaitwa sapa. Endelea.
Na kumtumikia kwa mioyo yenu yote,
Tumtumikie kwa mioyo yetu. Unapompenda utamtumikia na moyo wote, hautaangalia kuongea kwa watu. Amen.
Amen.
Kuna mtu ninaongea. Ha?
Amen.
Angalia Musa, hakuangalia kuongea kwa watu. Alisema mimi ninatii Mungu, hao watu watavuka tu.
Amen.
Kwa hiyo kuongea kwa watu, hata mimi naweza kuongea vibaya. Amen.
Amen.
Lakini sikuwe sababu ya wewe kuacha mwito wako.
Amen.
Hata kikundi wiko wanaweza kuongea vibaya, kiongozi wenu anaweza kuongea vibaya, isikuwe sababu.
Amen.
Kwa sababu wewe unaweza kuwa ndiye utazidi kuendelesha hii huduma.
Amen.
Na vile nawaambiaka, nitaenda nikijenga gorofa hapa, ninaenda ninawachia gorofa, ninaenda. Amen.
Amen.
Naweza enda Botswana, niende niinua tena huduma nyingine. Amen.
Amen.
Sasa nani ambaye ataendelesha? Inatakiwa kukua mtu.
Ndipo nitakapowapa mvua ya nchi yenu kwa wakati wake. Mvua ya masika na mvua ya vuli, upate kuvuna nafaka yako na divai yako na mafuta yako.
Unaona sasa, tukimpenda Mungu na moyo wote na kumtafuta, hatutalia kitu, hatutaomba kitu. Inua mkono wako juu, sema hii mkono nimeweka juu, malango yangu ya mafanikio yanafunguliwa.
Hii mkono nimeweka juu. Malango yangu ya mafanikio yanafunguliwa.
Hii mkono inapotumika sitalia tena.
Inapotumika, Sitalia tena.
Hawa ni mashamba, sisi hatulimi. Mashamba yetu ni business, mashamba yetu ni kazi. Inua mkono wako, kazi yako inanawili.
Amen.
Kazi yako inanawili.
Amen.
Huduma yako inanawili.
Amen.
Business yako, pokea kipawa.
Ninapokea kwa jina la Yesu Kristo.
Sisi hatuna mashamba, mashamba yetu ni kazi tunayofanya.
Amen.
Nani anaamini? Watu wanaopenda kufanya business nitawaombea Jumapili. Amen.
Amen.
Kwa sababu wafanya kazi ni wamaskini. Wanaofanya business mkuje niwaombee. Kuna wale niliombea ile wakati. Ha? Wale niliombea ile wakati ambaye wala hawajafanya business wasimame. Wale niliombea wakati tulikuwa kwa maombi, nikaombea watu wa kufanya business na wewe au kufanya business hadi leo wasimame. Lakini wale walifanya business, wale wako hapa niliombea na wameanza business yao, wasimame. Yeah. Pigia Yesu makofi. Yeah. Kama tunajibu, wengine bado wako wote, ninadhani wote niliombea wanafanya business. Amen.
Amen.
Hiyo kuna wengine nitaombe na wafanya business, nina moyo ya kwamba kwa sababu hii huduma haitainuliwa na watu wengine wa nje, sitegemei wazungu, ninakutegemea wewe.
Amen.
Inatakiwa wewe upate milioni utatoa hapa.
Amen.
Sema ninapokea kwa jina la Yesu. Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Ninapokea kwa jina la Yesu. Amen.
Unatoa hapa.
Amen.
Nani anaamini? Yeah. Jiconnect kwa hiyo neema ya utajiri na unakuwa mtajiri. Sema umaskini ninakataa.
Umaskini ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninaenda kwa haraka, ninaenda kwa haraka. Yeah. Kama tunampenda Jehova, tunaona anaongelea kuhusu upendo. Kama tunampenda, inatakiwa tukue na tabia yake.
Amen.
Unapopenda mtu inatakiwa utambue tabia yake. Amen. Upendo utakutuma usome mtu umjue, ili usikanyage mali ambapo pataharibu uhusiano. Anokuwa na upendo ni yule anochunguza mwenzake ili nisiko kuharibu, kwa sababu ninaona faida katika uhusiano wangu.
Amen.
Injapo hakuna tabia fulani, na mimi niningie katika hiyo tabia ili tufanana naye. Kwa hiyo kuna watu wanampenda Yesu. Kama unampenda Yesu sema amen.
Amen.
Kama unampenda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Kama unapenda Yesu piga makofi. Kama mpenda Yesu sema ha ha. Kama mpenda Yesu sema ho ho. Kama mpenda Yesu sema haleluya.
Haleluya.
Nina uhakika tuko wengi tunampenda Yesu. Tabia ya kwanza kwa yule anayompenda Yesu ni unyenyekevu. Yeye ni mnyenyekevu. Ya pili ni utiifu. Alikuwa mtiifu kwa mwito wake, kwa sababu Mungu alimtuma ili akuja atukomboe sisi ambaye shetani alikuja kuharibu. Sisi ambaye shetani alikuja kuharibu. Shetani alituharibu kwa njia gani? Alipomtembelea Adamu na Hawa kwa kanisa. Aliwatembelea kwa kanisa, akawapata kwa ajili ya kuwatoa kwa utiifu. Direct Mungu akashuka akaanza kuwatafuta kwa kanisa, akaanza kuwatafuta kwa kanisa, akatafuta Adamu huko wapi? Adamu hana maombi tena, connection imeisha. Lakini Mungu anavyokuwa na upendo akamtafuta, huko wapi? Naanza kujificha, umejificha wapi? Lakini Mungu wa rehema akamvika mavazi. Sasa akamkuja kumwambia, we shetani, vile umeenda kuharibu hawa watu, wewe kuanzia leo chakula chako ni mavumbi. Chakula chake ni nini?
Mavumbi.
Chakula chake ni Aha, usifikiri kwamba ni mchezo eh?
mavumbi.
Kwa sababu sisi tumeumbwa, tumefanya kwa mavumbi. Ni kumaanisha chakula cha shetani ni sisi.
Amen.
Chakula cha shetani ni mavumbi, ni sisi ambaye anapepeta. Njoo kwa maana Yesu alipotupa uwezo na mamlaka tukanyage shetani. Sema ninakukanyaga.
Ninakukanyaga.
Yeye hata kukula wewe utamponda ponda.
Amen.
Nani anaamini? Ndio maana Yesu alitupa hilo mamlaka kumkanyaga. Hatuwezi kumkanyaga ijapo hajatuingilia. Ndio kazi yake ni kutuuma. Nina uhakika kuna mahali umeumia. Halo?
Amen.
Kuna mahali unaumia. Unajaribu vitu haviko sawa, lakini kwa upendo wa Mungu, uwezo na mamlaka unayo, unamponda leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unamponda leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Unamponda leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tabia ya tatu ya Yesu Kristo ni maombi. Yesu alikuwa mwombezi. Usiku wote anaomba, asubuhi anaenda kufanya kazi. Usiku anaomba, anaenda kufanya kazi. Yeye ni Mesia, yeye ni mkombozi, yeye ni Mungu. Kwa nini alikuwa anaomba? Kama tunampenda, si tunafanana na yeye, tunachukua tabia yake, unyenyekevu, utiifu na maombi, kwa sababu maombi yanatujaza, yanatupa nguvu.
Amen.
Tuombe bila kukoma. Ndipo akaambia mitume ya kwamba mnashinda kuomba hata lisali moja. Kwa hiyo majaribu yanashika wingi wakati tunakosa maombi. Lakini ukikuwa mwombezi, Majaribu inapokuja, Mungu anafumbua macho yako ya kusema hii ni jaribu imekuja kwa ajili ya kuiba kile ninacho.
Amen.
Kwa hiyo sitaanguka kwa mitego yao. Ninanyamaza ili nimuite Mungu ingie kati. Hata kama wamefunga malango ya business, wewe hutaongea, utanyamaza tu, utamuita Mungu, ataingia kati, atakupa business nyingine. Hata kama umefukuzwa kazi, usilie kwa mtu anayekufukuza kazi, kwa sababu kuna watu Mungu anaondoa kwa maisha yetu ili atuunganishe na watu wa kutambua kile tunacho.
Amen.
Kama kuna mtu amekutoka, usilielie, ukubali Mungu akuconnect na mtu wa kukutambua.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Wiki hii haitamalizika usipokutana na watu wa kutambua kile unacho.
Amen. Amen.
Mwezi huu hautamalizika usipokutana na watu wa kusupport kile unacho.
Amen.
Kwa hiyo usilie kwa ule aliyokuacha jana. Usilie kwa ule aliyokukataa leo. Kubali Yesu Kristo atakuunganisha na watu.
Amen. Amen.
Sasa sikiliza, Yesu aliyokuwa mwombezi, Mathayo 17:1 hadi 5. Yesu aliyokuwa mwombezi. Wewe usicheze na maombi. Maombi yote unaojitolea inatakiwa tubadilika. Ambie jirani wako kubadilika. Kama hujaomba hautabadilika, kwa sababu kuna vitu katika maisha yetu kwa ajili vibadilike na wakati unapoinua maombi. Kuna watu watakuacha wakati unainua maombi kabisa, wanakimbia njia yako. Kuna laana itakuacha wakati unainua maombi. Kuna magonjwa itatoka kwa maisha yako unapoinua maombi. Ambia jirani wako, maombi yanabadilisha.
Maombi yanabadilisha. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 17 kuanzia 1 inasema, na baada ya siku 6 Yesu akatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Watu hawatakusikia kwa masomo umesoma. Watu hawatakusikia kwa sababu una pesa. Watu hawatakusikia kwa sababu una watu. Watu watakusikia wakati unapoomba, kwa sababu maombi upea kibali.
Amen.
Kwa hiyo ninakupa vitu vinne tunapoomba. Jambo la kwanza, ya kwanza tunapoomba, maombi hubadilisha mioyo yetu. Kuna watu tuko hapa mioyo yao ni chafu. Amen. Ndio kwa maana maombi haisikikwe, ni kwa sababu ya mioyo. Lakini unapozama katika maombi direct, maombi yanabadilisha moyo wako. Kama kuna watu utaanza kuwaachilia, kama kuna watu utaenda kuwaomba msamaha, maana yake unawatoa ili Yesu apate nafasi. Ya pili, maombi hubadilisha mawazo. Kuna dhambi tunayofanya si kwa mwili, tunapowaza, tunapopanga ndipo tunaingia kwa kutenda. Kwa hiyo mawazo yako inabadilika. Kuna watu kanisani wana mawazo mabaya, wengine wanainuliwa, wao wanasikia chuki. Lakini kila wakati ninawaambia, wakati unapoona mwenzako ameinuliwa, furahia kwa ushindi ambaye amepata na wewe. Wale waliompigania waingie kwa kambi yako kupigania.
Amen.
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 Ya tatu ambayo maombi yanabadilisha ni tabia. Unapoomba, maombi hubadilisha tabia yetu. Ndio kwa maana unaona ulikuwa mtu wa ugomvi, unapoomba ugomvi unaisha. Ulikuwa madharau, unapoomba madharau inaisha. Ulikuwa mwizi, unapoomba wizi unaisha.
Ya tatu, maombi yanatuconnect kwa viwango vya ulimwengu wa roho. Ndipo mbingu inanena. Yesu alipoomba, Musa akaonekana, Elija akaonekana, kwa sababu wote ni watu wa roho. Musa alipokutana na Mungu alikutana na moto, alikuwa mtu wa huduma ya moto, na Elija alikuwa mtu wa huduma ya moto. Hata Yesu Kristo alikuwa mtu wa huduma ya moto ambaye ni Roho Mtakatifu. Na wakashuka wakajipresent. Kwa hiyo maombi unayoomba yanashusha uwepo wa Mungu ndani mwako.
Amen.
Unakuwa mtu extraordinary.
Amen.
Kuanzia leo sura yako inabadilika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu hapa ni warembo, lakini unapoonana na mwanaume anakuona mama mzee. Wewe ni msichana miaka 18, wanapoona uso wako. Lakini ukiomba, ninawaambia watu wanaokuwa na upako, tunazidi kurudi watoto. Sema amen.
Amen.
Ninakwambia mafuta kupitia maombi atuzeke. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Amen.
Amen.
Unaenda wapi? Sasa kile kinachokusababisha umezeka haraka, stress. Kwa sababu kuna vitu umeweka kwa moyo. Leo ukiachilia moyo wako utakuwa kama msichana. Na napokea hiyo neema. Wanakuita mama, unasema hapana, mimi ni mama, mimi bado ni dada. Kwa nini unaanza kujitetea? Amen. Ni kwako wewe unaona wakiniita mama wananyaribia marketing. Amen. Lakini leo kupitia maombi tunayoomba, uso wako unabadilika kwa jina la Yesu. Utameremeta hata usipopaka mafuta. Usiende kujipodoa vitu ya kujipodoa, unajiharibu. Wewe ni mzuri. Amen.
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 Lakini kama uko na neema, kama uko na neema, unachukua mafuta ile ya kuipika, ile ya kuipika unajipodoa. Watu wanakuuliza kusema, dada, mwili wako uko smart, niambie mafuta unao. Hakuna mtu ameshawahi kufuata kwamba mwili wako uko sawa, unipe niambie mafuta unapaka. Mafuta ninao ni Yesu.
Amen.
Mwambie mafuta ninao ni Yesu.
Amen.
Kwa sababu nimeachilia watu kwa moyo wangu.
Amen.
Ninaachilia watu kwa mawazo yao.
Amen.
Nimebadilisha tabia yao.
Amen.
Usiku na mchana ninaomba.
Amen.
Mungu ananibadilisha.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema leo, ninabadilika.
Leo Ninabadilika.
Tunapozungumzia kuhusu kubadilika, tunaona mtu anaoitwa Paulo. Paulo alikuja akakutana na ule moto na akasikia pia sauti, lakini Paulo hakuomba kwa sababu Mungu alikuwa ameshamjua, na Mungu anakutana na wabaya ili aharibu akili ya wasomi, watu wa kujua sana. Na akakutana na Paulo, alikuwa anaenda kuangamiza Wakristo ili awafunge na mamlaka aliyopewa. Na alipotii, inatakiwa kufa macho. Nani anakubali kufa macho? Unajua watu wengi hawakubali kubadilika kwa sababu macho iko hivyo. Tamaa ni wewe. Ukiona ili jipapa umenunua kwa bei gani? 700. Inauzwa wapi? Sasa unaanza kwenda nitalipa udogo budogo. Mzee anakupa 300, ununue unga, mafuta, ununue chakula, unabomoa, unaleta ugomvi. 300 itafanya nini? Una neema kama unapata mume amekuachia 300. Furahia. Toa hata chekumi kuja utoe. Kuna watu ambao wanaishi na wanaume, mume atoa kitu, wanawalisha, wanawavika. Kama unapata mwanaume anakupa ama analipia watoto shule, piga magoti umuite Mungu. Amseme amen. Ama amuna? Amen. Inaweza kuwa unaongea hivyo ndio kitu unachopitia. Hello?
Nimesema vizuri? Papa, nimesema vizuri? Kama huku mwanaume huku hapa aufanya majukumu nyumbani, umelaaniwa. Ha? Enda ujiulize, we si mwanaume, we ni mwanamke. Kile huku pale ni longi umevaa, lakini kiroho we ni mwanamke. Mwanaume hata mwanamke akuwe na pesa yake ni yake, lakini we chukua jukumu yako. Nipe mee.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu, Mungu afungue mikono yako.
Amen.
Ili uikae kiketi chako kama mwanaume, kama kichwa cha boma, ukuwe na uwezo na mamlaka.
Amen. Amen. Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Ninapokea.
Anakuletea longe, anasema hii ni nini? Haufurahi. Haufurahi. Mwanamke amekuangalisha. Sifurahii hata ni kilonge kikubwa, sema nitapeleka kwa jirani akienda kuondesha. Mupa kwanza asante kwa sababu amekulembesha. Na wadada kama mko hapa, Mungu wangu azidi kuwabariki, mzidi kuwa mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe. Mwanamke anao angalia mume wake angaa ameremeta vizuri, Mungu amuongezee mafuta na baraka. Paulo akabadilika, akakufa macho. Inatakiwa akutane na mtu. Acha nikwambie mpendwa, kwa ajili wokovu yako ikuwa strong inalingana na ule unaokutana naye. Kuna watu wameokoka madhabahu hadi leo hawana na neno la Mungu, kwa sababu wanapaka mafuta. Uko kipofu bado hawaja kuombea macho yako ifunguliwe. Vile ulivyokuwa unafanya duniani bado uko kanisani umeokoka, bado unafanya. Wanakubembeleza, wanakubembeleza. Bahati nzuri ule pastor na rafiki yako. Eh? Amen. Lakini pastor mzuri ni ule anaokuombea, anakuondoa ujinga, anafumbua macho yako. Kumbi mimi ni mtu wa maana. Kwa nini nilikuwa nafanya hivyo? Kwa nini nilikuwa natembea hivyo? Kwa nini? Paulo walipomwombea macho yake ikafunguliwa. Unapokutana na Yesu, badilika, macho ikufwe. Bado huko na tamaa, umechukua hii deni kwa huyu, viatu ni deni, vitu vya kuweka kwa kichwa ni deni, dress ni deni, sikati ni deni. Huyu sasa huko unapeleka 100 kwa siku, huyu na 50 kwa siku, imekukujia siku yote hauna. Huyu anaanza kukusumbua, sitapita, mama mboka anakufuata, mama bunga anakufuata, chama cha 100 wanakufuata. Unaanza kutafuta nje, kuona upita huko nitapata wa 100 huko, upita huko. Sasa unaanza kujificha. Nini dada, leo hautoke? Mimi ni mgonjwa. Unatafuta magonjwa ya bure, ni madeni. Badilika, usikuwe na tamaa. Furahia hiyo skati ya 300, ipike pasi tu, imetosha. Kinachofanya urembo wa mtu si mavazi, kinachofanya urembo wa mtu ni tabia.
Amen.
Kinachofanya urembo wa mtu ni tabia.
Amen.
Mungu akupe tabia kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaweza kuwa na mavazi lakini hauna tabia. Umevaa vizuri, watu wanakuona pastor amevaa manguo mazuri, lakini tabia yangu ni bovu. Anasema unamuona pale, usione hiyo nguo amevua, moyo wake ni chafu. Halo. Vaa skati ya 300, vaa hiyo tope ya 100, lakini tabia yako ijulikane. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Pokea.
Sema leo, kwa jina la Yesu, ninabadilika.
Leo. Kwa jina la Yesu. Ninabadilika.
Nani anabadilika? Nani anabadilika? Sasa ya mwisho, wale umejaza katika simu yako. Huyu ni show 3. Huyu ni Kanam. Huyu ni Mama Mboka. Huyu ni boda 1, huyu ni boda 2. Huyu ni colleague. Unapoandika hivyo, hiyo majina wewe ndio unajua. Huyu akipiga unajua kusema huyu ni boda 1. Boda Kanam, boda town. Unajua hao ni boda boda, hawana shida. Lakini ukitaka kufaulu vile nimekuombea, chukua wale wa boda wote X, ondoa kwa kichwa chako, Sema Mungu anipe njia mpya.
Amen.
Kwa sababu Mungu abariki mtu kulingana mipango yako. Mipango yako si mipango ya Mungu. Mawazo yenu si mawazo ya Mungu. Ondoa mawazo yako kwa yule ambaye umewekea. Weka mawazo kwake. Yeye atakupa yule ambaye atatambua kile unacho.
Amen.
Simama kwa miguu yako. Sema leo, nimepokea neema.
Leo Nimepokea neema.
Sema leo, nimepokea upako.
Leo Nimepokea upako.
Ninabadilika.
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 Mawazo yangu, tabia yangu, moyo wangu, ninabadilika.
Mawazo yangu, tabia yangu, moyo wangu, Ninabadilika.
Macho yangu, yanabadilika.
Macho yangu Yanabadilika.
Kuongea kwangu kunabadilika.
Kuongea kwangu Kunabadilika.
Mavazi yangu, ninabadilisha.
Mavazi yangu Ninabadilisha.
Uhusiano wangu, ninabadilisha.
Uhusiano wangu Ninabadilisha.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nani amekubali? Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu, na hiyo neno iwabariki kabisa, iwabadilishe kabisa.
Amen.
Mkuwe washindi.
Amen.
Hii vitabu vingine acha niachie hapo.